Kwa mtazamaji, zaidi ya watu 2,500 kutoka Nyakach, kaunti ya Kisumu wameathirika kufuatia mafuriko na zaidi ya wakazi 700 wakilazimika kuhama nyumbani kwao baada ya mafuriko makubwa kuvamia boma zao. Mwanahabari wetu Judith Chereno Omondi alitembelea maeneo hayo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kila mahali, lakini tuko na shida.
Hapa ni kanisa la Holy Ghost Roho Msanda kwenye maeneo ya Sangorota, kaunti ya Kisumu. Hii ikiwa mojawapo ya eneo linalotumika na wakazi ambao wameathirika na mafuriko. Hapa hakuna yeyote anayepika chakula cha mchana, kwani hawana chakula, kwani chote kilizama maji.
Tulikuja hapa on Saturday jioni juu ya maji ilitutoa nyumbani. Changamoto napitia ni venye naweza kula na watoto.
Pata kama blanketi inaenda, kila kitu ya watoto yenye ilikuwa chini ilienda. Tungependa mtu wowote kutoka kila mahali watusaidie na dawa. Tungependa tuombe kama kuna mbegu ingine yenye tunaweza rudi nayo. Tukitoka hapa tuone venye tutafanya.
Rose anasema kuwa kila mwaka analazimika kujenga nyumba yake upya kwani mafuriko yanaharibu nyumba yake kila mara. Wakazi pia wanasema kuwa wezi wanatumia fursa hii kuiba mali yao zilizobaki nyumbani mwao baada ya wenyeji kuhama.
Sisi tuko wapi? Tulitupwa wapi? Sisi sio wa Kenya.
Hii maji inatoka karibu Nairobi na kuja kunini huku kuharibu huku. Sasa hata manyumba yetu imeisha, hakuna manyumba.
Why do you wait for things to do when disaster preparedness and disaster fund is there? This thing is done before. Why are this down funding is not reaching us?
Wakazi wanatoa mkono wa lawama kwa serikali ya kaunti ya Kisumu wakisema kuwa hawakutimiza ahadi yao ya kujenga njia za kuelekeza maji baharini.
We have 52 breastfeeding mothers, and we also have 2 pregnant women here. This raging floods is bringing in a lot of reptiles. We have pythons, we have puff adders, and other snake species being brought by water.